Coach Cedric Kaze, kwanza pole na mchezo, dakika 90 ngumu sana, licha ya kwamba ulianza kuongoza. Kipi unadhani vijana wako walikosea mpaka wakaja wakasababisha Mbeya City ku equalize?
Nawaza kitu kikubwa ni kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi mingi za kufunga, hatukuzitumia. Mbeya City wakabaki wanaona kama wako mchezoni, lakini tumefanya nguvu tukafunga goli la kwanza. Chenye kimetokea after sintakiongea sana juu it's so unfortunate, so unfortunate, na nabisema it's so unfortunate kukuwa na warefu wako na level ya hivi. It's so unfortunate. Ligi haiwezi kuwa ligi ya kuvutia kama sijui kama kuna mtu mwenye aliona kama palikuwa penalty bila ref mwenyewe, lakini biko katika mpira tunaweza kujitahidi tujiandae kwenye mechi yetu ya kufuata, lakini hiyo haitatukata nguvu kwenye mbio zenye tumo ndani.
Ambaye anakufukuza kwenye race yako ni Simba. Alipoteza point dhidi ya Azam FC mchezo uliopita. Simba na Azam FC wote ndio wako nafasi ya pili na ya tatu, lakini wewe ukiwa juu pale ilikuwa inakupa advantage ya kusogea zaidi. Unaangusha pointi nyingine hapa kwenye michezo inayofuata. Una michezo kadhaa mkononi kuelekea kule ambapo wananchi wanatamani na wewe unatamani kuwapa taji baada ya muda mrefu. Malengo hayajapotea.
Malengo yaweza kapotea, malengo yaweza kapotea. Hata kuna watu inaonekana kama wanataka kutukatisha tamaa, lakini malengo yaweza kapotea. Tunaenda kujiandaa vilivyo juu tukabiliane na mechi za kufata, na tunajua kama malengo yetu atatimia.
Shukrani, nikutakie heri.
Asante sana.
Huyo ni kocha Cedric Kaze ambaye ametoa hisia zake kuelezea ni namna gani hajafurahishwa na aina ya matokeo ambayo ameyapata, lakini yuko Mathias Lule, kumradhi, kocha wa kikosi cha Mbeya City ambaye yeye atatupa hisia zake. Coach, kwanza nikupe pongezi kwa kupata pointi moja ama ni majuto kwako kwa kupoteza pointi mbili?
Ya, pointi moja ni muhimu kutoka kwa timu kama Yanga. Tuko kwa ligi moja, lakini pointi moja ni muhimu. Tumekuwa tunataka pointi tatu, tumemshukuru Mungu tumeondoka na moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwanzoni kabisa vijana wako walifanya makosa mengi sana kabla ya kuweza kuja baadaye kucontain. Kipi ambacho uliweza kuelekeza na kuweza kupunguza pressure na kucheza vizuri kipindi cha pili?
Cha kwanza wakati ulikuwa tunafanya maandalizi tuliangalia timu ya Yanga wanacheza namna gani, wanatoka namna gani kutoka nyuma, katikati kwa area 2 wanacheza namna gani na mbele kwa area 3 wanacheza namna gani. Lakini kwa mwanzo, kwa dakika ya kwanza tumekuwa tumekosea na kuna majukumu wachezaji wangu wamepoteza, lakini kuendelea wamepata majukumu, wamejiandaa vizuri, wamecheza vizuri na hiyo makosa yote ameshatoka.
Timu yako iliruhusu goli ambalo lilikuwa lina mkanganyiko. Marefari walilala kati. Wakati ule wewe uliamaki na kuweza kushout kulaumu waamuzi. Baadaye dakika za mwisho Yanga wanasababisha penalty na timu yako inapata. Kwako pongezi zinakuwa 50-50 au walikuwa fair tu?
Kwangu naongea kimoja, wakati mwamuzi amesema ati goli ni goli, siwezi kubadilisha, siwezi kubadilisha. Sasa na mimi nagoja nafasi yangu, wakati nafasi yangu inafika napata goli, nimepata. Kwa maana mimi nilikuwa sitaki kujua goli imekuwaje, imeingia haijaingia, hiyo sio maneno yangu. Maneno yangu ni kufanya namna, kuona namna naweka mpira kwenye nyavu.
Shukrani mwalimu, nikutakie heri kwa michezo inayofuata.
Asante, asante.